Sasa huyu dada yalimkuta majanga baada ya kumnyanyasa mume wake bila kujua kwamba mume kuna siri kubwa ameificha. Hii ni The Scenes na mimi ni Sam Rusasa. Usisahau kulike na kusubscribe. Kujiunga na group letu la movie WhatsApp bure kabisa. Tumia link ambayo ipo kwenye description au kwenye comments. Twenzetu. Picha inaanza, kuna hawa wanandoa wapya. Huyu jamaa anaitwa Shola na mke wake anaitwa Shali. Wana mwezi mmoja tu tangu wafunge ndoa, na leo walikuwa wanasherehekea anniversary yao ya mwezi mmoja ndani ya ndoa. Basi mahaba yalikuwa mengi kiasi kwamba wanaona kama dunia nzima tuwapishe tuwaache wao peke yao. Shola anafanya kazi kwenye kampuni kubwa tu na analipwa hela nyingi, kwa hiyo kwenye uchumi sio shida zao, wakati Shali yeye ni mama wa nyumbani. Sasa katikati ya mahaba, Shali akamkumbusha mume wake kwamba vipi kuhusu ule mradi wa milioni 500 uliouomba, umefikia wapi? Shola akamwambia kwamba tayari ameshatuma kila walichokihitaji, kwa hiyo sasa hivi yeye anasubiri tu aone nini kitafuata, lakini hata kama asipoupata huo mradi basi kila kitu kitaenda freshi, wala hakuna shida. Lakini Shali akasema kwamba hapana, huo mradi lazima tuupate, acha kuwaza mambo madogo, siku zote lazima tuwaze positive. Shola ana mshikaji wake anaitwa Namdi. Wamefahamiana kwa miaka mingi sana, japokuwa Namdi sio mshua kama Shola. Sasa leo ndiyo mambo yalianza kuharibika. Shola alitoka kazini akiwa anaonekana na huzuni sana, mkononi ameshikilia bahasha. Akafika akajibwaga kwenye kiti. Mke wake aliuliza shida ni nini, jamaa hakusema kitu. Shali ikabidi achukue ile bahasha aangalie ndani kuna nini. Humo ndani alikutana na barua inasema kwamba Shola amefukuzwa kazi. Mwanamke aliwaka moto. Wewe, kwani umewafanya nini mpaka wakufukuze kazi? Jamaa akasema mimi sijui, nilienda kuulizia tu kuhusu ile project niliomba, wakaniambia sina nidhamu, kwa hiyo wakanifukuza kazi. Mwanamke alifoka sana. Kwa hiyo unakuja unakaa hapa, si uende ukapambane nao? Shola akamwambia kwamba sasa hivi nataka nitulize kichwa kwanza, nijue nini nitafanya. Tulize kichwa nini? Tafuta cha kufanya. Unajua mimi sina kazi, hatuwezi kuishi bila wewe kuwa na kazi. Bibi akasimama kaondoka zake. Shola alishangaa, kwani huyu mwanamke amekuwaje? Lakini matatizo yalikuwa hayajaishia hapo. Huo ulikuwa mwanzo tu. Leo Shali alikuwa anaongea na rafiki zake kwenye simu. Walikuwa wanaongelea kuhusu party ambayo Shali alikuwa ameshindwa kwenda. Shola alivyokuja, Shali akaanza lawama kwamba unaona sasa nimeshindwa kwenda kwenye party ambayo huwa inafanyika mara moja tu kwa mwaka. Jamaa akatulia kwa sababu hakuwa na cha kufanya. Shali akakumbuka kwamba vipi kuhusu ile hela ambayo ulikuwa unaweka akiba, kwani imeenda wapi? Na hapo ndio Shola akamwambia kwamba hela yote niliiwekeza kwenye biashara ya crypto, lakini kwa bahati mbaya soko limegeuka, kwa hiyo nimepata hasara. Na hapo ndio akaangusha bomu lingine. Akamwambia hatuwezi tena kuendelea kukaa hapa kwa sababu ndani ya mwezi mmoja kodi itaisha na hatuna hela ya kulipia. Kwa hiyo inabidi tukatafute chumba kimoja kwa sababu hicho ndicho na uwezo kulipia kwa sasa. Hapo Shali aliwaka kama pilipili. Yaani mimi unipeleke uswahilini kwenye chumba kimoja? Haiwezekani. Lakini hakuwa na namna. Ndani ya siku chache ilibidi wahamie kwenye chumba kimoja. Kweli maisha hubadilika. Shali akaona kwamba sehemu pekee ya kupata suluhisho la matatizo yake ni Instagram. Kwa hiyo akaenda kuangalia watoa ushauri wa Instagram, na hapo akakutana na huyu binti ambaye anaitwa Boma. Ni binti anaonekana na maisha mazuri sana. Alikuwa na washauri wanawake kwamba hata siku moja usikubali kabisa kukaa na mwanaume ambaye hana hela. Utazeekea kwenye hiyo ndoa. Toka nje, angalia fursa zingine, hasa hasa kama wewe ni mrembo kama mimi. Boma akasema kwamba kuna kundi analianzisha, anataka tengeneze wale wanawake ambao wako serious kuwa matajiri. Kwa hiyo kama unataka basi mtumie meseji kwa DM. Kusikia hivyo haraka sana Shali akajitupa pale, akajielezea vizuri kabisa, na bila kupoteza muda Boma akamjibu, akampa location ya wapi watakutana. Na bila kuchelewa, kesho yake asubuhi na mapema Shali akaamka na jiandaa kwa ajili ya kwenda kukutana na Boma. Shola akaja kumuuliza mke wake, vipi, mbona sioni chai leo? Lakini Shali alikuwa ameshaota mapembe. Akamwambia, kwani huna mikono? Kwanza sehemu yenyewe haina jiko, pika mwenyewe hiyo chai yako. Akaondoka zake. Shali alikwenda paka pale anapoishi Boma. Alivyofika alikuwa anatoa macho jinsi Boma anavyoishi maisha ya kitajiri na kishua sana, halafu hakuna hata mtu anayempelekesha. Boma akasema kwamba yeye ana mume, lakini mume wake hana sauti mbele yake, yeye ndiye anayeendesha familia. Na hiyo yote ni kwa sababu Boma tayari ana hela yake. Boma akasema kwamba kama ukiwa na hela basi mwanaume hawezi kukupelekesha. Maneno yakawa yamemwingia Shali kichwani. Mrembo kurudi nyumbani akuta mambo ni magumu zaidi, hata umeme umekatika. Shola akasema kwamba hana hela, lakini ameongea na rafiki yake Namdi amsaidie kununua umeme, na muda sio mrefu kweli rafiki yake akasababisha umeme ukarudi. Shali akaona kwamba kweli hapa anapoteza muda, yaani huyu bwana hata hela ya kununua umeme hakuna.
Shola akaenda kumsimulia Namdi kile kinachoendelea nyumbani kwake. Shali amebadilika kabisa, lakini rafiki yake akamwambia kwamba inawezekana ni mshtuko tu wa jinsi maisha yalivyobadilika, atatulia tu. Usiku wa leo wakiwa wamelala, jamaa akasikia hamu ya yale mambo yao sasa, ambao mko kwenye ndoa naamini mnanielewa. Ikabidi amgeukie mke wake, lakini alivyomgusa tu mke aligeuka na kipepsi. Una nini wewe? Yaani hela huna alafu kichwa kinasimama, kinaenda wapi? Hemu achana na mimi. Mke alikuwa amegoma. Leo asubuhi kama kawaida, Shali akajiandaa kwa ajili ya kwenda kwa Boma. Lakini leo mamba ilibidi aulize, hivi unaendaga wapi? Kila siku unajiandaa unakwenda kusikojulikana. Mimi ni mume wako, inabidi nijue. Lakini Shali akamwambia kwamba wewe ni mume suruali, huwezi kunipangia chochote. Maisha yameshakushinda, na pale ambapo wewe ulishindwa kufika na kuhakikishia mimi nitafika. Jamaa akashangaa, huyu ana shida gani? Akauliza, au umeanza kupiga cha Arusha siku hizi? Lakini mke wala hakujishughulisha naye, akasimama akaondoka zake. Alipofika kwa Boma, dada wa kazi akaleta mazaga kama kawaida. Yaani humu ndani maisha ni mseleleko. Boma alivyokuja leo hakuongea mambo mengi, akamwambia nitumie akaunti yako ya benki nikuwekee kitu kidogo, angalau ikusaidie kwenye nauli. Haraka sana Shali akatuma akaunti namba yake. Baada ya hapo Boma ndo akaanza kumwelezea mpango kamili wa kuwa tajiri. Akamwambia kwamba kuna bwana mmoja anaitwa Mr. X. Yeye ndo amenisaidia mimi kuwa tajiri. Ni mtu ambaye ana hela sana, ana majumba, ana miradi mingi anaiendesha. Shali akauliza kwamba sasa kwenye huo mpango mimi naingiaje? Boma akamwambia kwamba unachotakiwa kufanya ni kuingia tu kwenye chumba chenye giza na huyo Mr. X, halafu mkavunja amri ya sita. Kusikia hivyo Shali macho ilimtoka. Akasema lakini mimi ni mke wa mtu, siwezi kuvunja amri ya sita na mtu mwingine. Lakini Boma akamwambia hicho ni kitu cha kawaida sana, utapata hela nyingi. Kuanzia hapo Shali alikuwa na mawazo sana, hela anaitaka, lakini pia hataki kumsaliti mume wake. Shola alimuuliza shida ni nini, lakini mtoto wala hakusema. Baada ya muda Shali akasikia kuna meseji imeingia kwenye simu. Alivyoiangalia kumbe ni meseji ya imethibitishwa. Lakini cha kushangaza, Shali alishtuka sana na hapo hapo akatoka mbio mpaka nyumbani kwa Boma. Alipofika akawa anauliza kwa hasira kweli kweli kwamba hii hela imetoka wapi? Milioni 20 nani katuma? Na wakati mimi sikukubali kuingia kwenye mpango wako. Boma wala hakuwa na wasiwasi wala haraka. Akasema hiyo ni hela ndogo sana kutoka kwa Mr. X, na kama ukikaa naye vizuri basi zitakuja nyingi zaidi. Shali akauliza kwamba ni makubaliano gani haya? Mwanaume gani atakubali kukupa milioni 20 kwa ajili ya kuvunja naye amri ya sita kwa usiku mmoja tu? Boma akasema wewe, kwani unaishi nchi gani? Wapo wengine wanatoa nyingi zaidi ya hiyo. Najua hiyo hela unaitaka na kazi pia najua unaiweza. Baada ya Shali kuwaza sana, hatimaye shetani alishinda. Shali hakubali kufanya ile kazi. Akavaa kigauni kimoja cha mitego sana na akaenda nyumbani kwa Boma kwa ajili ya kupewa maelekezo. Huku nyuma mume wake alibaki na mawazo sana bila kujua nini kinaendelea. Basi Shola alikwenda moja kwa moja mpaka kaingia kwenye chumba kimoja kilichokuwa na giza kweli kweli. Kwenye kona alikaa mwanaume mmoja ambaye amevaa nguo nyeusi, lakini pia sura yake ameifunika. Yule jamaa akamwambia Shali kwamba avue kila kitu. Shali naye akasaula kila kitu, akabaki kama alivyokuja duniani. Na baada ya hapo amri ya sita ikavunjwa mule ndani. Baada ya kutoka hapo, roho ilikuwa inamsuta sana kiasi kwamba machozi yakawa yanamtoka, lakini ilibidi tu ajikaze. Shola alivyokuja, mtoto akamwambia kwamba hapo walipo wametajirika na wana mamilioni ya hela. Shola hakuelewa imekuwaje, na hapo ndio Shali akadanganya kwamba kuna rafiki yake mume wake ni bilionea, kwa hiyo amemwazima hela kama mtaji kwa ajili ya kwenda kuanza biashara. Na sio hivyo tu, ameongea na dalali wa ile nyumba ambayo walikuwa wanaishi mwanzoni. Na dalali akasema kwamba nyumba bado ipo na kila kitu ndani kiko vile vile, kwa hiyo amelipa kodi na wanarudi kwenye nyumba yao ya zamani. Shola hakutaka kuuliza maswali mengi, alifurahi sana kwa sababu anatoka kwenye nyumba ya chumba kimoja. Kwa hiyo haraka sana wakarudi mjengoni. Furaha ikarudi kama mwanzo, huku Shali akibaki na siri yake moyoni ni wapi amepata hiyo hela. Sasa kwa sababu wamepata hela, Shola akamwomba mke wake kwamba amwazime hela kidogo afanyie biashara, halafu atamrudishia. Shali naye akasema kwamba wewe ni mume wangu, nipe muda kidogo nikusanye kusanye hela. Baada ya hapo nitakupa huo mtaji na wala utakuwa hauna haja ya kunirudishia. Mwamba kaona mke si ndo huyu hapa sasa. Basi maisha yakawa mazuri sana. Lakini tatizo ni kwamba furaha ambayo inatokana na uongo huwa haikai muda mrefu. Leo Shola alikuwa amekaa mezani anapiga kitu cha biriani na kuku, wa Nigeria wanaita jollof rice. Pembeni kuna wine safi kabisa na shushia. Muda sio mrefu mke wake kaja mbio. Akamwambia, wewe umepata wapi jeuri ya kuingia jikoni kwangu ukachukua chakula changu? Tena umeweka mapaja mawili. Shola akamwambia mke wake kwamba nilikuwa na njaa, nimechukua chakula kidogo tu ili nitulize njaa. Mke wake akasema hapana, Mimi ndio ninayeleta kila kitu humu ndani. Kama ulikuwa na njaa ungeenda ukanunua vitu vyako ukapika chakula chako. Yaani nakuongelesha unaendelea kula? Emleta hicho chakula kwanza. Huna aibu? Mtu mzima ovyo. Akachukua na ile wine akaondoka nayo. Shola alibaki ametoa jicho pale. Sasa kuanzia hapo Shola alikuwa anatumika kama mfanyakazi. Marafiki zake Shali wakija kumtembelea, yeye ndio anapika, lakini pia hata wakihitaji wine, yeye ndio anawaletea. Yaani kama waiter vile. Sasa wakiwa wanakula hapa, Boma akasema kwamba kiukweli hichi chakula mimi sijakipenda kabisa, nisije nikaumwa bure. Shali akasema kwamba pole sana, basi kunywa wine. Sasa hilo lilikuwa ni kosa kubwa. Baada ya marafiki zake kuondoka, Shali akamfuata mume wake, akamwambia hivi, wewe kila kitu kimekushinda, kutafuta hela umeshindwa, hata kupika pia umeshindwa, unapika vitu vya ajabu, rafiki zangu wameshindwa kula. Shola akasema kwamba hivi ilikuwaje tukawa na uhusiano wa miaka 3 na hizi tabia sikuziona. Shali akasema kwamba kipindi kile ulikuwa na hela, sasa hivi huna kitu, alafu mimi ndio Don, kwa hiyo kaa utulie. Hiyo kitu ilimuuma sana Shola. Basi upande wa pili huku Shali aliendelea kukutana na Mr. X na taratibu akaanza kuzoea, anagawa utamu kama kawaida. Leo Shali alitoka na begi, akamwambia mume wake anasafiri kidogo, atarudi baada ya siku kadhaa. Jamaa alishangaa sana kwa sababu hata hiyo safari wala hakuijua. Mtoto akatoka kaondoka zake. Kumbe kulikuwa hakuna safari wala nini. Shali alikuwa anakwenda kukutana na mwanaume wake mwingine, na huyu sio Mr. X, ni mwingine kabisa, anaitwa Kings. Walivyokutana makumbato yalikuwa mengi sana, alafu akaingia kwenye gari wakaondoka zao. Kumbe Shola aliwafuata na akaona kila kitu. Shali hakuishia hapo. Leo alimleta Kings mpaka nyumbani kwa mume wake, akamwambia usijali, hapa ni kwangu, huyu mimi namudu. Lakini Shola akaona sasa hii imepitiliza. Alimtoa mbio yule jamaa kama mbwa mwizi vile. Shali akaja kuuliza kwa hasira, una nini wewe? Mbona unafukuza wageni wangu? Mwamba akamwambia kwamba yani unaleta mtu ndani ya nyumba yetu, nyumba ya ndoa yetu. Lakini Shali akamwambia yeye hajali wala nini, hapa ni nyumbani kwake na yeye ndiye amelipa kodi, kwa hiyo ana haki ya kufanya kile anachokitaka. Kama huwezi kuvumilia, toka uende na kujua. Shola alikuwa na huzuni sana. Akaenda chumbani akakumbatia picha ya mke wake huku analia. Akasema, mbona zamani hakuwa hivyo? Nini kimekupata mke wangu? Shali alikuwa anakuja chumbani, lakini alipofika mlangoni akasikia mume wake analia. Ikabidi akae mlangoni kusikilizia. Akamsikia mume wake alivyokuwa anaongea kwa huzuni sana huku analia. Hiyo kitu ilimgusa moyo sana. Lakini baada ya hapo akatoka na moja kwa moja akaenda kwa mshauri wake Boma. Akamsimulia kila kitu kilichotokea nyumbani. Boma akamwambia, acha ujinga wewe. Unahisi mambo yangebadilika, yeye ndo akawa na hela alafu wewe huna? Angekaa na wewe, angekutupa mbali akachukua kibinti kingine kidogodogo. Kwa hiyo wala usimhurumie, kaza hapo hapo. Sasa hayo matango poli yakamwingia Shali vizuri kabisa kichwani. Sasa upande huu Shola alikuwa ameenda mtaani kutembea ili kupunguza mawazo. Njiani akakutana na binti mmoja. Alivyomuona yule binti akamkimbilia, Shola, kumbe ni wewe. Yule binti akajitambulisha kwamba yeye anaitwa Aviva. Walisoma shule moja, na wakati wako shule kuna watu walikuwa wanamuonea Aviva, lakini Shola akaenda akawatia vitasa, na tangu siku hiyo hawakuwahi kumuonea. Ilikuwa imepita miaka mingi hawajaonana. Kila mtu akafurahi kumuona mwenzake, na kumbe wote wanaishi mtaa mmoja. Basi wakawa wanatembea kuelekea nyumbani kwa Aviva. Walipofika, Aviva akaleta unywaji pale, alafu Shola akaanza kumsimulia drama zinazoendelea kwenye ndoa yake. Aviva alimuonea huruma sana, akamwambia huyu mwanamke wa wapi? Mbona hana roho nzuri kabisa? Lakini usijali, ipo siku hayo yataisha tu. Aviva ana huruma sana. Sasa baada ya kutoka hapo, Shola akarudi nyumbani kwake kama kawaida. Alimsubiri mke wake mpaka usiku wa manane, akasinzia kwenye kochi hapo hapo. Usiku mnene, Shali alirudi nyumbani, lakini alirudi na mwanaume mwingine. Wakanyata taratibu, wakampita pale, akampeleka mpaka chumba anacholala na mume wake. Huko wakaanza kufanya mambo yao. Sauti za kuugulia ndo zilimwamsha Shola. Ilibidi akimbie kule zinakotokea, na huko ndio akamkuta mwamba mwingine anamkamia mke wake. Hiyo kitu ilimuuma sana, lakini wala hakuwa na nguvu ya kushughulika na yule jamaa. Yule jamaa alitoka mbio kama kaona mzimu. Alijua akibaki hapa atapakwa mafuta. Upande huu Shola alimwambia mke wake kwa huzuni sana kwamba ndio nini sasa mpaka kitandani kwetu. Lakini Shali wala hakujali. Akamwambia mume wake kwamba wewe huwezi kunipangia chochote, mimi nafanya kile ninachojisikia. Kama umeshindwa, lango uko wazi, unaweza kaondoka. Sasa kwa Shola hili lilikuwa ni pigo la mwisho. Hakuweza tena kuvumilia. Akaona tu bora aondoke akafanye maisha mengine. Alibeba begi lake la nguo akaenda nyumbani kwa Aviva. Akamwambia sina sehemu nyingine ya kwenda, rafiki yangu yuko nje ya mji. Lakini Aviva akamwambia wala hakuna shida, Wewe utakaa hapa mpaka mambo yako yatakapokuwa sawa. Utakula kwanza ama utapumzika kwanza? Shola akasema wala hana njaa, yeye anataka kupumzika tu. Kwa hiyo akapelekwa mpaka chumba cha wageni. Aviva hakuishia hapo, ikabidi aende amtengenezee chai ya jioni. Da, kuna mabinti wanajituma hatari. Alivyorudi, Shola alikuwa ameshasinzia. Ilibidi tu achukue duvet kwenye kabati alafu akamfunika vizuri kabisa. Kwa hiyo kuanzia siku hiyo Shola akawa anaishi pale. Leo akamwambia kwamba kuna mjomba wake yeye na kampuni ya teknolojia, kwa hiyo ataongea naye aone kama anaweza kumpa kazi ofisini kwao. Shola akashangaa, mbona huyu mtoto anamsaidia sana? Lakini Aviva akasema kwamba hawezi kumuona mtu ana shida alafu akamwacha hivi hivi. Shola alikuja akamsimulia Nnamdi kila kitu, kwamba pamoja na kuondoka kwa mke wake, lakini amepata mtu ambaye anamjali na wala hahitaji chochote, yeye ana roho safi tu. Leo Charlie alirudi kwa Boma, akamwambia kwamba huyu Mr. X mbona siku hizi amekuwa na hasira sana, yani akifanya anakuwa rafu sana, sio kama zamani. Boma akamwambia kwamba inawezekana kuna kitu kinamsumbua, kwa hiyo anapunguza stress. Sawa, lakini siku hizi hata hela pia hajanipa bado. Boma akasema hela kwake sio tatizo, wewe usijali utapata tu. Boma akamwambia Charlie kwamba siku sio nyingi mume wake atarudi, alikuwa safarini kwa hiyo atarudi. Charlie akaangalia mule ndani akamwambia sasa si itabidi urudishe picha zake ukutani? Boma akashangaa, picha? Picha gani? Picha zenu za harusi. Boma ndo akakumbuka, usijali nitazirudisha muda sio mrefu. Sasa Charlie akirudi nyumbani akaanza kuwaza, hichi anachokifanya kweli ni sahihi au tayari ameshakuwa sawa tu na wale wadada wa Sinza au Riverside? Lakini akaanza kujitia moyo, hapana, mimi siuzi utu wangu, mimi nafanya ili nipate hela niendeshe maisha yangu. Basi anajitia moyo. Ye akiwa amekaa hapa hakujua kwamba kuna bomu linamwijia. Upande huu Shola leo alirudi na furaha sana, akamwambia Aviva kwamba alienda kufanya interview na tayari amepata kazi. Aviva alifurahi sana kwa sababu siku zote yeye alitamani tu Shola apate kazi ili maisha yake yanyanyuke tena. Baada ya hapo Aviva akamuuliza kwamba vipi sasa, kwa sababu umeshapata kazi utamrudia mke wako? Shola akasema wapi, haiwezekani. Kwa mambo ambayo amenifanyia inabidi niachane naye jumla. Basi Shola akamfuata Charlie nyumbani. Kwanza leo aliingia na tambo kweli kweli. Akachukua wine ilikuwa pale mezani akainywa bila hata kuomba. Charlie akamwambia kwamba nilijua tu ipo siku lazima utarudi, huna pa kwenda wewe. Lakini Shola akamwambia kwamba mimi sijarudi, nimekuja kukupa taarifa tu kwamba nataka nikupe taraka, tuachane jumla. Sasa kwa jeuri ya hela, Charlie akamwambia kwamba hakuna shida, unafikiri mimi nakutaka? Nenda mwana kwenda. Basi Shola akaondoka zake, na siku chache zilizofuata wakatalikiana na kila mmoja akaendelea na maisha yake. Na hapo ndio mambo ya Charlie yalianza kuharibika. Leo Charlie aliingia kwa Boma kama anakimbizwa vile. Akamwambia, ehe, umenitumia message mimi sijaielewa, niambie kuna shida gani? Boma akasema kwamba issue yenyewe ni kuhusu Mr. X. Mr. X amekamatwa kwa kosa la kutakatisha fedha haramu. Kwa hiyo yuko chini ya ulinzi, lakini pia mali zake zote zinashikiliwa na serikali. Na hiyo ni pamoja na hela zote ambazo zimetoka kwa Mr. X. Charlie akasema haiwezekani, kwa sababu huyo Mr. X ndio alikuwa anampa jeuri ya kumnyanyasa mume wake, lakini pia kuvimba mjini. Ilibidi arudi nyumbani haraka. Alijaribu kuangalia hela zake kwenye akaunti yake, lakini akakuta akaunti imefungwa. Ilibidi apige simu benki, lakini bado hawakuelewana. Walimwambia kwamba akaunti zote zilizopokea hela kutoka kwa Mr. X zote zimefungwa na hela zote zimechukuliwa na serikali, maana yake na hela yake ikiwemo. Charlie alichanganyikiwa. Upande huu leo Shola alirudi na gari moja kali aina ya Lexus nyumbani. Akamwambia Aviva kwamba hii nimekuletea kukushukuru kwa jinsi ambavyo ulinisaidia. Aviva jicho lilimtoka, akasema hakuna mwanaume amewahi kunipa zawadi mimi, leo umeniletea gari. Jamaa akasema achana na hayo mtoto mzuri, hao watu hawana macho. Kumbe huku penzi lilishawaka kitambo sana. Basi Aviva akawa anarukaruka pale kama mtoto. Upande huu Charlie alikuwa anakaribia kupelekwa Milembe. Alikuwa na rap huyo hatari. Akasema haiwezekani wachukue hela yangu, yaani nimepoteza kila kitu, sasa mimi nitafanyaje hapa? Boma alikuwa ametulia kama sio yeye vile. Charlie ikabidi ashushe mzuka. Akamwambia Boma kwamba sababu wewe bado uko vizuri, naomba basi uniazime hela kidogo ili nianze biashara, nitakurudishia. Boma akamwangalia kwa dharau sana. Akachukua simu yake akamwonyesha picha fulani Charlie. Akamwambia hiyo sio picha yangu ya zamani, huyo ndio mimi wa sasa hivi. Charlie hakuelewa kwa sababu walikuwa ni watu wawili tofauti. Boma akamwambia kwamba kama kuna wanawake vichwa maji nimewahi kuwaona, basi wewe unashika namba moja. Yaani umeharibu ndoa yako, umemfukuza mume wako kwa sababu ya mtu ambaye hata umjui. Hiyo yote kwa sababu ya tamaa ya pesa. Sasa kila unachokiona hapa sio cha kwangu, haya ni maigizo tu. Na hapo ndio Charlie akagundua kwamba hapa alichezewa mchezo na tayari ameshavuruga maisha yake yote.
Akainuka ile akamtie vichwa Boma, lakini kumbe Boma ni wa Uswahilini, si akatoa ile wigi akamwambia subutu, jaribu uone kama hatukuziki. Charlie alikuwa na hasira sana, lakini hana cha kufanya, ilibidi tu aondoke na hasira zake. Akamwambia utaona, utaona nitakachokufanya. Charlie alivyogundua kwamba huu ulikuwa ni mchezo, akaenda nyumbani kwake, akawaza sana kuhusu yote yaliyotokea. Akahisi hapa kuna kitu hakiko sawa. Aliamua kufanya uchunguzi mpaka akajua siku hizi Shola anaishi wapi. Akaenda akakuta siku hizi mwamba anaishi kwenye nyumba kali ya ghorofa na haishi peke yake, tayari anaishi na mtu. Shola akamwambia Aviva kwamba nenda ndani, ngoja nimshughulikie huyu. Shola akaja kumwambia kwamba tamaa yako ndo imekuponza, na kwa mara ya kwanza akamwambia mimi ndo Mr. X, yule yule uliokuwa unakutana naye kwenye chumba cha giza ndo mimi. Umefanya mambo ya ajabu sana kisa tu tamaa. Sasa hapa ndo tunaonyeshwa kwamba aliyeleta hili wazo ni rafiki yake Shola ambaye ni Namdi. Namdi alimwambia rafiki yake kwamba huyu mwanamke wako hakupende wewe ila anapenda hela yako. Jamaa hakuamini. Kwa hiyo wakakubaliana umfanyie jaribio kwa mwezi mmoja tu. Shola ajifanye kwamba amefukuzwa kazi na amepoteza kila kitu, waone mwanamke wake atafanya nini. Kumbe Boma ni mke wa Namdi na wanaishi maisha ya kawaida tu. Namdi ndo alikuja kumshawishi mke wake ajifanye kwamba yeye ni tajiri, lakini pia ndo anafundisha wanawake mitandaoni ili tu kumkamata Namdi, na wakamkamata. Shola alikuwa amewaahidi kwamba wakikamilisha mchongo wote atawalipa milioni 25. Kwa hiyo walimtegea mtego na mtego umenasa. Sasa pamoja na mambo yote ambayo Charlie aliyafanya, bado alipata ujasiri wa kuomba msamaha kwamba asamehewe waanze maisha upya, lakini mwamba akamkataa, akasema mimi na wewe basi, ushachukua taraka yako, kwa hiyo jikatae. Mwamba akarudi ndani na akasema geti lifungwe. Baada ya hapo Shola aliendelea na maisha yake mazuri sana akiwa na Aviva, na leo akaamua tu kumvalisha pete kwa sababu aliona ni mwanamke anayemfaa zaidi kuliko Shola. Wakati huo upande huu Shola hali yake ilikuwa ni mbaya, na baada ya kodi kuisha hakuwa na uwezo kuendelea kukaa pale, kwa hiyo ilibidi tu aondoke. Sasa hapa ndo movie inaishia. Movie ni kali sana na ina vitu vingi vya kufundisha. Sasa kwenye comments utaniambia, vipi, ni sahihi kumtegea mtego mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano ili kujua kwamba ni mwaminifu au sio sahihi? Usiache kulike na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia jiunge na group letu la movie WhatsApp bure kabisa. Link ipo kwenye description, lakini pia kwenye comments. Mimi ni Sam Rusasa na hii ni The Scenes.